BMG pamoja daima.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya karibuni katika press conference fupi. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na uongozi wote wa Shirika la Reli Tanzania, naomba niwaambie kwamba Shirika la Reli la Tanzania TRC limeanza kampeni ya uelewa kwa wananchi kuhusu ujenzi huu wa reli ya kisasa SGR ambao utatoka Mwanza hadi Isaka kwenye umbali wa kilomita 341. Ujenzi huu ni katika hicho kipande cha tano katika awamu hii ya kwanza ya ujenzi ambao kwa hapo Mwanza utahusisha maeneo yafuatayo. Utahusisha wilaya ya Nyamagana, wilaya ya Kwimba na wilaya ya Misungwi. Na utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi mara tu baada ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye aliweka jiwe la msingi Juni 14 mwaka huu katika eneo la Fela ambalo lipo katika wilaya ya Misungwi. Kwa hapa kwetu mradi huu ni moja kati ya miradi mitano ya kimkakati ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Mwanza. Wote mnafahamu, ikiwemo na daraja letu maarufu kama daraja la Magufuli ambalo ni upande wa Kigongo Busisi, ambapo utekelezaji wake pia unaendelea. Wananchi wote ambao mradi huu utapita katika maeneo yao watalipwa fidia kulingana na sheria ya ardhi namba 4 na 5 ya mwaka 1999. Hivyo niwahakikishie wananchi hakuna ambaye hatapata haki yake. Pia kutakuwepo na fursa mbalimbali ambazo huu mradi utazileta kwa wananchi. Mfano mojawapo, kutakuwepo na ajira zipatazo 11,000 zitatolewa katika mradi huu. Lakini pili, kutakuwepo na zabuni mbalimbali ambazo zitapatikana kwa uwepo wa mradi huu. Nimeongea na uongozi mzima unaosimamia mradi huu, na sisi kama uongozi wa serikali wa mkoa tutahakikisha mchakato huo utakuwa wa uwazi. Zitatangazwa zabuni, wajitokeze wananchi kutokana na uwezo wao wa kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo utakuwa ni wa uwazi mno, ili tutimize ile spirit, dhima kubwa ya Mheshimiwa Rais kwamba wananchi mchangamkie fursa, ajira zitafanya nini? Zitapatikana, na ni kwenye maeneo yetu ya wananchi walio kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Mwanza. Imetokea desturi kwamba baadhi ya makampuni au baadhi ya miradi kwa historia za nyuma sana, watu wa zabuni wanatafutwa mbali. Unakuta mradi unaanza, wenyeji mnakuwa ni watu wa kushangaa. Lakini niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Mwanza, eneo hili litakuwa wazi. Lakini namba tatu, wafanyabiashara wa utoaji wa huduma watakuwa na kazi nyingi za kuwahudumia wafanyakazi na wananchi wengine ambao watahusika moja kwa moja na mradi. Mfano vyakula, kutakuwepo na nafasi, fursa za watu wanaweza wakaenda wakatengeneza maeneo yao kwa ajili ya kupika chakula kikapatikana pia. Lakini pia kutakuwa na huduma za usafiri na huduma nyingine ambazo zitaendelea kuelezwa kwa kadiri ya mradi utakapoanza kutekelezwa. Lakini namba 4, nitoe wito kwa wafanyabiashara wakubwa wajiandae kimkakati kwa ajili ya kujenga magala na kuwa na kituo cha biashara katika eneo la Fela, kwa sababu patakuwa na kituo kikubwa cha mizigo. Sasa kama kuna kituo kikubwa cha mizigo na eneo liko pale, wafanyabiashara wajiandae, mizigo inayofika watafute maeneo, wakutane na wenyeji, fidia zifanyike kwa mujibu wa sheria. Wajiandae sasa nao kuona mpango kazi wa serikali ukoje, na waandae mpango kazi wao kwa kupata taarifa ambazo zipo, ili mradi utakapoendelea kutekelezwa, utakapokamilika, na wao watakuwa wamekamilisha pia maeneo yao ya kiuchumi ambao yataweza kuwasaidia pia kujiingizia kipato cha uhakika. Lakini pamoja na fursa hizi, na waasa wananchi wawe waangalifu hasa katika masuala ya uhifadhi wa mazingira na kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa kutosha, kwa sababu mradi huu utaleta pia wageni wengi sana katika maeneo yetu. Serikali kwa upande wake utahakikisha hali ya ulinzi Na usalama unaimarika katika maeneo yote ya utekelezaji wa mradi. Pia naomba wananchi wote wajitokeze na kuwasikiliza wataalamu ambao watapita katika maeneo yao ili waweze kupata maelezo ya uelewa kuhusu mradi huo, nao pia waendelee kuuliza maswali. Ndugu zangu waandishi wa habari, wananchi wana maswali mengi na maswali yanaweza kujitokeza baada ya timu kutembelea maeneo yao. Hata timu ikiondoka bado maswali mengine yataendelea kujitokeza. Lakini niwahakikishie kuanzia leo hii siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2021 ndio rasmi sasa hii timu ya wataalamu kutoka shirika letu la reli itaanza kupitia kwenye maeneo hayo. Matangazo yatakuwepo, wananchi wataalikwa sehemu ya mradi, watapitia wajiridhishe maeneo ambapo mradi unaweza ukapita, mazungumzo yatakuwepo na maswali yatakuwepo. Kwa hiyo swala la wataalamu wa shirika la reli ni la kudumu. Kwa hiyo wananchi wasifikirie kwamba mimi nilikuwa na changamoto hii, ile timu ya wataalamu imekuja, imeondoka, itakuwaje, kuna hili na hili yanajitokeza. Niwahakikishie wananchi kwamba uongozi wa serikali husika wa kata, serikali za mitaa, ndani ya vitongoji watakuwepo kwenye maeneo hayo, lakini pia uongozi wa reli utaendelea, wa shirika letu la reli utaendelea kuja na kuondoka. Kwa hiyo changamoto zote zitatatuliwa zitakazojitokeza. Uongozi wa wilaya utakuwepo, uongozi wa mkoa upo kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zitajitokeza kwenye mradi tunazitatua, kwa sababu wote tumejiandaa na uwezo wa kuzitatua tunazo. Cha msingi wananchi wajue hilo, wajitokeze ili waendelee kupata kujengewa uelewa na ufahamu kwa ajili ya mradi huu na wataalamu mahiri ambao tayari wameshaandaliwa na tayari wapo kwenye mkoa wa Mwanza. Nimekutana nao jana na leo hii wapo. Kwa nimeona ni heshima kubwa sasa nitumie kipindi hiki muda huu kuongea na waandishi wa habari ili sasa taarifa hizi ziweze kuwafikia wana Mwanza popote pale walipo, kwamba ahadi kubwa na mageuzi makubwa yanayofanywa na kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaposema kazi iendelee, ni kweli kazi inaendelea. Kwa hiyo na kwa Mwanza kwanza tayari kazi ipo, wataalamu wapo, na leo hii rasmi tayari timu yetu ya kujenga uelewa, wananchi kutambua kinachoendelea kwamba inaanza kazi. Kwa ujumla niseme kwamba mradi huu ni shirikishi. Ni shirikishi nikiweka maana kubwa kwamba inashirikiana na serikali ya mkoa na wilaya, na kuanzia tangu kule chini kwenye msingi, kwenye kitongoji, kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya, kote kutakuwepo na uongozi na kote tutaendelea kushirikiana ili tujiridhishe kwamba tunapata tafsiri na uelewa wa pamoja katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi. Wananchi waamini kwamba tutausimamia kwa 100% bila kuwa na changamoto zozote zile. Kwa hiyo timu za wataalamu zitakapofika kule, pamoja na maelezo mazuri, zitatoa namba ya mawasiliano. Kwa kila jambo kuna mchakato wake. Kwa hiyo kutakuwepo na namba za mawasiliano, ofisi za kwa ajili ya changamoto zilizopo, lakini pia na usimamizi, pia na timu za wasimamizi wa mradi katika maeneo hayo, pia mtapata maelekezo ya kutosha. Kwa hiyo huu ni mradi wetu, kwa hiyo tushiriki pia kwa pamoja katika kuujenga. Basi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
BMG pamoja daima.